Baadhi ya viongozi wa kidini na wa kisiasa kutoka kaunti ya Embu wametoa wito kwa Rais William Ruto kuwakabili wauzaji wa mbolea bandia humu nchini. Viongozi hao wamedokeza kwamba tetesi mbolea bandia ipo kwenye mabodi ya kuhifadhi nafaka NCPB ni jambo linalostahili kuangaziwa bila kukawia, ikizingatiwa kwamba uzalishaji wa chakula cha kutosha ni moja kati ya ajenda kuu za utawala wa Rais Ruto. Taifa linapoendelea kuadhimisha msimu wa Pasaka, baadhi ya viongozi wa kidini na wa serikali kutoka kaunti ya Embu wameonekana kukerwa na suala la mbolea bandia kusambazwa kwa baadhi ya wakulima humu nchini. Wakiongozwa na Kasisi Nicholas Makau wa parokia ya Makima eneo bunge la Mbeere Kusini, viongozi hao wamedokeza kwamba mbolea bandia haina manufaa yoyote ila kulemaza juhudi za serikali za kuhakikisha taifa lina chakula cha kutosha.
Ikisambaa njaa ndio imefungua, tumesikia tukielezwa, na sio njaa tu, hata maisha yetu pale tegemeo letu ambao ni ukulima, tutakuwa hatuna namna yake kesho. Kwa hivyo kama ningepata nafasi ama wale wanaweza kuongea na yeye waambie Bwana Rais, ili uendelee kuongoza, ili utawala wako uweze kutambulika kwa yale uliyoagiza, cha kwanza ni kuhakikisha maisha ya wana Kenya na sana sana ni kupitia kwa chakula.
Kasisi Makau pia aliongeza kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wakulima wanatumia pembejeo zilizofikia viwango na kuafiki vigezo vinavyohitajika.
Tuongee kwa yule ambaye tunaweza kumfikia kupitia Excellency Mheshimiwa Rais. Sasa kama ndiye ni mtawala, aidhinishe utawala wake kwa kukomesha mbolea hii bandia, the fake fertilizer, kwa sababu kuingia kwake katika soko sio tu kwa sehemu fulani, lakini ikisambaa.
Mwakilishi wadi wa Makima alionekana kusoma ukurasa sawia na Bwana Makau akitoa wito kwa Rais William Ruto kuhakikisha kwamba wanaohusika na utapeli huu wanakumbana na mkono wa sheria.
Kuna watu wamepewa kazi na serikali wafanyie watu kazi, lakini wanaenda wanaharibu kazi, na nataka kukashifu wale watu ambao wamepewa kazi na serikali waletee watu fertilizer, alafu wao wanaenda wanapack mawe, waletee wakulima mawe. Ningeomba serikali ya Ruto iwachukulie hao wafanyikazi hatua, kwa sababu hiyo ni kupanda njaa.
Ripoti kuhusu mbolea bandia iliibua hisia kali kutoka kwa baadhi ya viongozi hasa wale wa upinzani, kiongozi Opiyo Wandayi akipendekeza waliohusika wajiuzulu au wafutwe kazi iwapo wanahudumu kwenye nyadhifa za serikali. Shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS likiwa mbele ya kamati ya bunge ya kilimo iliitikia kwamba tayari kuna mbolea bandia inayouzwa kwa wakulima humu nchini. Israel Omwai, Runinga ya KU.